Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Beki Mgana aingia anga za Simba, Papi huyu sasa ndo mashine. Hamisi Kiiza, ligi ya Tanzania ni ngumu kuliko ligi ya Uganda, matumaini yaonekana. Zitto Tundu Lissu wangukia pua mahakama kuu. Kishindo cha Zuchu ndani ya wiki mbili hakiongeleki tena. Unaambiwa Najma Giga, mwenyekiti wa bunge mkali kwa wasiositi kanuni, yani wasiotii kanuni. 37 wapona C0R0NA, 71 wasubiri vipimo. Hatua za kuendeleza elimu katika likizo ya C0R0NA, 37 wazidi lakini wapona, lakini pia watu 71 wasubiri kuruhusiwa. Wabunge Simba Sports Club yasema wapewe ndo yao. Mikakati ya Bashiru CCM ya kwama, lakini kuua C0R0NA kwa kufukiza kwa tikisa. Habari yako mwana HAS_BILLION, imani yangu ni kwamba uko salama. Naomba nikukaribishe live magazetini tukatazame habari ambazo zimejiri asubuhi hii ya leo, ikiwa ni mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 4 2020. Of course ninalo gazeti la Mwanaspoti ambapo naambiwa benki Mgana aingia anga za Simba, lakini pia Papi huyo hapa sasa ndo mashine. Ndio habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, ambapo pia unaambiwa Ulimboka ashauri mbadala wa Wawa, beki Mgana aingia anga za Simba, kwani Ulimboka ashauri mbadala wa Wawa. Unaambiwa kimenuka, Arsenal ndo huko Ulaya tena, Arsenal hoi huko Ulaya. Azam yaingia rasmi sokoni, Kagere Kapombe ni freshi kinoma. Papi huyu ndo mashine, asema hauawi kutokea, yani hauawahi, nadhani alikuwa anasema haijawahi kutokea Yanga na ateta naye falaga kidogo. Lakini pia ninalo gazeti la Jamvi la Habari Sports, wanakuambia Hamisi Kiiza, ligi ya Tanzania ni ngumu kuliko ligi ya Uganda. Nadhani anaongea kulingana na experience ambayo anayo, nami pia nakusogezea kama ambavyo nimeipata asubuhi hii ya leo. Tetesi za Mwakinyo akuaniwa na Simba ni Yanga na Yanga ni zaidi ya kushika kasi. Tetesi za Mwamnyeto kuwaniwa na Simba na Yanga zazidi kushika kasi. Lakini pia Jamvi la Habari ukurasa wa mbele anakuambia matumaini yaonekana tena. Nadhani ni kwenye swala la C0R0NA, kwa sababu pia anaonekana Waziri Ummy Mwalimu ambaye mara nyingi tumekuwa tukiona akitoa habari yeye pamoja na waziri mkuu kuhusiana na takwimu, lakini pia kinachoendelea juu ya janga hili la C0R0NA. Zitto Tundu Lissu waangukia pua mahakama kuu, ni habari ambayo naipata kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia wameweza kutuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya ili uweze kujikinga na C0R0NA. Wanakwambia fanya haya kujikinga na C0R0NA. Hebu tazama habari picha hapa. Hatua ya kwanza, hakikisha unanawa mikono kwa maji yanayotiririka. Hakikisha unavaa barakoa. Hakikisha haushiki maeneo ya machoni, puani wala mdomoni. Ni moja kati ya njia ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kujikinga na C0R0NA, kwa namna ambavyo Jamvi la Habari wamelisogezea namna ambavyo unaweza kujikinga na C0R0NA. Vile vile pia ninalo gazeti la Uhuru leo, tunaangalia habari mchanganyiko huku unaambiwa kishindo cha Zuchu ndani ya wiki mbili ni hatari sana sana sana. Kishindo cha Zuchu ndani ya wiki mbili ni hatari sana sana sana. Unaambiwa C0R0NA yampiga mmoja kati ya warembo wa kimataifa zaidi, lakini pia Maua Sama anyosha mikono. Ni habari ambazo zinaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Bwana HAS_BILLION, ni kama ambavyo mimi nazisogeza kwako pia. Of course live tunatazama yale ambayo yameweza kujiri pia magazetini. Ninalo gazeti pia la Uhuru ukurasa wa mbele ambapo naambiwa Najma Giga, mwenyekiti wa bunge Mkali kwa wasiotii kanuni. Mwenyekiti wa bunge mkali kwa wasiotii kanuni. Undani njia kufukiza kudhibiti virusi vya C0R0NA. Naona hii ndio habari ambayo karibia kila mmoja anayezungumzia sana, kufukiza, kufukiza, kufukiza kwa lengo la kuhakikisha kwamba unabaki salama zaidi na tatizo hili la C0R0NA. Habari nyingine ambayo inasema Joyce, kondakta aliyepania kumiliki daladala yake. Bwana huyu ndio kondakta ambaye amepania kumiliki daladala yake. Unaweza kusoma kwenye habari hii ya gazeti la Uhuru kuweza kuipata habari hii hapa ili uweze pia kujifunza baadhi ya vitu. Kwa mfano hii habari ya kondakta ambaye amepania kumiliki daladala yake ni habari ambayo inaweza kuinspire. Ukisoma kwa ndani zaidi unaweza kupata jambo. Siri kishindo cha Zuchu ndani ya wiki mbili. By the way, Zuchu ni moto wa kuotea mbali sasa hivi na siri zake zimeweza kuelezwa pia umndani. Unaweza ukalipata ile gazeti ukatazama na ukaelewa ni nini ambacho wao wamekimaanisha. Nipashe inakuambia kwamba watu 37 wapona C0R0NA, lakini watu wapatao 71 wanasubiria vipimo. Watu wapatao 37 wapona C0R0NA na watu wapatao 71 wanasubiria vipimo. Zanzibar waweza kutupa habari yao pia hapa, namna ambavyo mtu unaweza ukapata vitakasa mikono, ukapata barakoa, ukapata kujikinga na maambukizi yanayosababishwa na virusi vinavyosababisha C0R0NA. Wameweza pia kutujuza kupitia gazeti hili pia la Nipashe. Lakini pia DC ahamasisha shuleni familia zilizopata mafuriko. I mean DC ahamishia shuleni familia zilizopata mafuriko. Habari njema wanafunzi vyuo vikuu ujenzi wa hosteli. Habari ambayo inaipatikana pia kwenye gazeti la Nipashe kama ambavyo mimi nalisogeza pia kwako wewe mwana HAS_BILLION. Vile vile pia ninalo gazeti la Mwananchi ambapo unaambiwa hatua za kuendeleza elimu katika likizo ya C0R0NA. Ni habari ambayo nimeipata live kupitia gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia naona mama ambaye anaonyesha namna ambavyo anafanya biashara zake sokoni, lakini bado hasahau kinga dhidi ya C0R0NA, maisha yanaendelea. Na gazeti la Mwananchi pia ametupa namna ambavyo unaweza kujikinga na C0R0NA, kwa sababu naiona habari picha ambayo mara nyingi naiona siku zote ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi upande wa kulia amevaa barakoa. So ni moja kati ya njia njema zaidi ya kuweza kujikinga na janga la virusi vya C0R0NA. Mwanazbilioni, hiyo ndo habari ambayo inaendelea zaidi mjini, habari ambayo pia imebidi nikusogezee kutoka kwenye gazeti hili la Mwananchi. Lakini vile vile ninalo gazeti lingine, nalo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo lasema KKT yachukua hatua zaidi kudhibiti C0R0NA, lakini pia 37 zaidi wapona C0R0NA na 71 wasubiri kuruhusiwa. Udahiri vyuo vikuu kuongezeka maradufu. Udahiri vyuo vikuu kuongezeka maradufu. Barakoa zasisitizwa kujikinga na C0R0NA, lakini pia amedokeza namna ambavyo unaweza kujikinga na C0R0NA kwenye gazeti hili, gazeti la Habari Leo. Nalo pia gazeti la Tanzania Daima michezo, ambapo naambiwa wabunge wasema Simba Sports Club wapewe ndo yao. Nadhani hii habari nitakuletea kwa undani kwenye magazeti live michezoni. Lakini pia ninalo gazeti la Tanzania Daima ambapo unaambiwa mikakati ya Bashiru CCM ya kwama kuua C0R0NA kwa kufukiza ndo mbinu ambayo sasa hivi inatawala sana magazetini. Kuua C0R0NA kwa kufukiza ni mbinu kubwa zaidi ambayo inatawala magazetini. Amuua bibi yake atoweka na kichwa. Amuua bibi yake atoweka na kichwa. Sijui ameenda kufanyia nini ujamaa. Mbunge ahofia usumbufu wa amani, uvunjifu pia wa amani, lakini pia shule binafsi zashukiwa kwa kupunguza walimu. Ni moja kati ya habari ambazo nilizipata kwenye gazeti la Tanzania Daima, ambapo pia habari zingine zilikuwa ni kwenye gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru, gazeti pia la Jamvi la Habari na gazeti la Mwana Spoti. Mimi sasa hivi nikutakia asubuhi njema, naishia hapa, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya live magazetini kwenye upande wa michezo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,